Habari, karibuni katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya mwongozo wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni. Naomba tujikumbushe kuhusiana na mafunzo yetu yaliyopita, ambapo katika mafunzo yaliyopita tuliweza kuangazia namna bora ya kuweza kuanzisha klabu ya bustani ya shule, majukumu ya klabu ya bustani ya shule, lakini pia namna bora ya kuweza kuchagua wanachama wa klabu ya bustani ya shule, ambapo tulisema kwa kila shule moja inahitaji kuwa na wanachama 40 kutoka madarasa manne, ambapo darasa la tatu, darasa la nne, darasa la tano, darasa la sita. Sasa basi, kwa sasa tujikite zaidi katika moduli namba 4 inayozungumzia namna bora ya kuweza kuchagua eneo na vifaa kwa ajili ya bustani ya shule. Na katika moduli hii namba 4 tutakuwa na orodha hakiki ya uchaguzi wa eneo ambayo ni zana namba 4 inayosaidia katika utekelezaji wa moduli hii. Tuangalie vigezo vya kuweza kuchagua ili eneo letu kwa ajili ya bustani ya shule. Kigezo cha kwanza tunasema ni aina na hali ya udongo. Kuna aina tatu za udongo. Kuna udongo wa kichanga, udongo wa mfinyanzi na udongo wa tifutifu. Kila aina ya udongo inakuwa na sifa zake. Kwa mfano, udongo wa kichanga sifa yake kubwa una chembechembe kubwa sana, na hivyo inasaidia kuruhusu maji kupita kwa haraka sana ardhini. Sasa kutokana na hali hiyo, udongo huu haufai au haushauriwi sana kwa kilimo cha mazao yetu ya bustani. Kwa nini? Udongo huu haukai na unyevunyevu kwa muda mrefu. Kuna udongo mwingine tunaita udongo wa mfinyanzi. Udongo huu una chembechembe ndogo sana na una tabia ya kushikamana sana. Lakini pia udongo huu haupenyezi maji. Haupenyezi maji ardhini kwa haraka sana kama ilivyo kwa kichanga. Na hivyo basi unasababisha maji kutuama kwa muda mrefu kwenye eneo la bustani. Na kama maji yakituama kwenye eneo la bustani kwa muda mrefu, mimea yetu kuna uwezekano mkubwa wa kuoza na kushindwa kufanya vizuri shambani. Lakini kuna udongo mwingine unaitwa tifutifu. Tunasema huu ni udongo ambao una rutuba na unafaa kwa kilimo cha bustani kwa sababu una chembechembe ndogo ambazo zinaruhusu ule ustawi wa mazao yetu. Kwa sababu gani? Zile chembechembe zinaruhusu ule upitishaji wa hewa na upitishaji wa maji mzuri ndani ya udongo huu. Na hivyo basi unafanya udongo huu kuwa ni udongo ambao ni bora kwa shughuli za kilimo ukilinganisha na udongo wa kichanga na mfinyanzi. Kigezo kingine ni mwinuko wa eneo la bustani. Ukiangalia picha yetu ya kushoto inaonyesha mwanafunzi ambaye amepata mafunzo darasani kuhusiana na kilimo, lakini pia akaona kuna haja ya kwenda kufanya nyumbani. Kwa ameanzisha bustani zake nyumbani kwenye eneo ambalo ni tambarare, na ndio maana ukiangalia hakuna mmomonyoko wa udongo, lakini pia mazao yamefanya vizuri. Ukilinganisha kwenye picha namba 2, hii ni picha ambayo inaonyesha eneo ambalo lina mteremko mkali na hata mazao yake ni machache kwa sababu mengi yameondoka na mmomonyoko wa udongo. Lakini katika picha hii namba 2 kuna picha nyingine ya pili yenyewe inaonyesha eneo lenye mteremko mkali lakini lililohusishwa na mbinu bora za kilimo, hasa matumizi ya makinga maji. Ndio maana ukiangalia ni eneo lile lile ambalo lilikuwa na mteremko mkali lakini limepunguzwa spidi au ile kasi ya maji kuharibu shamba kwa kutumia makinga maji. Kigezo kingine tunasema ni urahisi wa kufikika. Eneo la bustani linashauriwa liweze kutengwa sehemu ambapo linaweza kufikika kwa wanafunzi kufanya shughuli za bustani, lakini pia kuendelea na shughuli za masomo yao. Na eneo hili la bustani ufikikaji wake unasaidia kwa kiasi fulani kutoa ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu bustani hii itakuwa ni mahali ambapo hapajajificha na inafikika kwa rahisi. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa mwalimu au mzazi au mlezi kuweza kuona wanafunzi wanafanyaje shughuli zao, lakini pia kuweza kujua nini kinachoendelea katika eneo hilo. Kigezo kingine ni uwepo wa mwanga. Tunaamini ya kwamba mwanga ni muhimu sana katika mazao yetu ya mboga mboga na matunda, kwa sababu mwanga unasaidia mmea kuweza kujitengenezea chakula chake. Na hivyo basi uwepo wa mwanga hafifu au ukosefu wa mwanga kwenye eneo la bustani unachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza ufanisi wa mmea kujitengenezea chakula chake na hivyo Kupunguza idadi au kiasi cha mavuno kutoka kwenye bustani yako. Kwa hiyo tusichague eneo la bustani ambalo limesongamana au limesongwa na miti mbalimbali au limesongwa na vivuli, kwa sababu mwanga ni muhimu sana. Kigezo kingine tunasema eneo lisiwe kwenye upepo mkali. Ukiangalia katika picha hii, hii ni bustani ya shule ambayo sasa imepandwa mazao ya mipapai, lakini imetoa fursa kwa upepo mkali kuingia na kuweza kuharibu miti hii ya mipapai. Lakini pia uwepo wa upepo mkali unasaidia kuweza kuhamisha au kubeba vimelea vya wadudu na wagonjwa kutoka kwenye shamba moja au kutoka kwenye bustani moja kwenda kwenye bustani nyingine. Kwa hiyo tunawashauri sasa, mnapoandaa eneo kwa ajili ya bustani, tuhakikishe ya kwamba eneo hili angalau linakuwa limezungukiwa na miti au limezungukwa na miti, ili sasa kuweza kupunguza kasi ya upepo mkali kuingia ndani ya bustani na kuleta madhara. Kigezo kingine tunasema ni ukaribu wa chanzo cha maji. Maji ni muhimu sana kwa sababu mboga mboga zetu hizi ili ziweze kukua na kufanya vizuri zinahitaji maji. Sasa maji tunaangalia chanzo chetu kiko wapi? Angalau chanzo cha maji kisiwe mbali sana na eneo la bustani. Kwa sababu gani? Tunahamasisha swala zima la ulinzi na usalama wa watoto au wanafunzi wanapokwenda kuchukua maji na kuja kumwagilia bustani yetu. Na hasa katika mradi wa Pamoja Tuwalishe, ulinzi na usalama wa mtoto ni eneo nyeti sana. Hivyo basi tunawashauri walimu wa bustani wakishirikiana na wataalamu wa kilimo waweze kuangalia ule ukaribu wa chanzo cha maji kitakachotumika katika kumwagilia hizi bustani zetu. Kigezo kingine tunasema ni ukubwa wa bustani. Katika mwongozo huu wa utekelezaji wa shughuli za bustani shuleni umehimiza kabisa na kuelekeza eneo la bustani angalau liweze kuanzia robo ekari au square mita 1000. Lakini ukubwa huu wa eneo la bustani unategemeana na idadi ya wanafunzi baina ya shule moja na shule nyingine. Kama shule ina wanafunzi wengi, nikimaanisha kwamba labda 1500, 1800, 2000, ukubwa wake wa bustani hauwezi kuwa sawa na shule yenye wanafunzi 200 au shule yenye wanafunzi 300. Kwa hiyo ukubwa wa bustani unategemeana na idadi ya wanafunzi shuleni. Swala jingine ni uzio wa bustani. Tunashauri na tunawashauri walimu wa bustani kwa kushirikiana na maafisa kilimo walioko katika vijiji na kata zao waweze kutenga maeneo ya bustani ambayo yatakuwa na uzio au yatazungushiwa uzio. Na uzio huu yawezekana ukawa ni uzio wa senyenge kama tunavyoona kwenye picha hapo, au ni uzio wa miti mibichi au miti iliyokauka. Uwepo wa uzio unasaidia kupunguza uharibifu wa wadudu au uharibifu wa wanyama mbalimbali kuja kuharibu mazao yetu yaliyopandwa katika bustani, mfano mbuzi, kuku, ng'ombe. Kwa hiyo tukiwa na uzio, wanyama hawa wataweza kwa kiasi fulani kushindwa au kuzuiwa kuingia ndani na kufanya uharibifu mkubwa. Tuangalie kingine, utunzaji wa zana na bustani ya shule. Bustani ya shule inahitaji zana mbalimbali ikiwemo majembe, shoka, koleo, toroli, ndoo kwa ajili ya kuhifadhia na zana nyingine kadha wa kadha. Sasa zana hizi zinahitajika kuweza kutunzwa sehemu ambayo ni salama au yenye ulinzi mkubwa. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu baadhi ya zana zina ncha kali, na kama zina ncha kali ni rahisi kwa wanafunzi wetu kuweza kudhurika. Kwa hivyo basi tunahimiza kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto kuwepo na sehemu maalum ya kuweza kuhifadhi zana hizi ili basi zisiweze kuleta madhara kwa wanafunzi wetu wangali shuleni. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwakaribishe katika moduli ya 5 ambayo tutazungumzia namna bora ya kuweza kuandaa bustani ya shule inayozingatia mazao yenye virutubisho muhimu. Asante.